Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana inayokuja kwako kila siku na mimi Pastor Myamba, na ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Ni siku nyingine njema, tukiwa kwenye mfungo wa siku 10 mpaka tarehe 10 tutakuwa kwenye mfungo wa siku 10, na leo ni siku ya 5 kwa ajili ya maombi ya kumshukuru Mungu kwa yale matendo makuu anayoyafanya ndani ya maisha yetu. Katika zile siku 30 tulimuona yeye, kwa maana yapo mambo mengi tuliyoyaona aliyosema nasi, lakini yapo mambo mengi ambayo hatujayaona lakini amesema nasi kwenye afya zetu, kwenye uchumi wetu, kwenye ndoa zetu, kwa watoto wetu. Kwa hiyo tunaenda mbele za Mungu tukiijua siri ya kushukuru, kwamba kushukuru huleta ongezeko. Kwa hiyo wale wapo watu ambao wamefunga kwenda kwa hizi siku 10, lakini wapo wale watu ambao bado hawajafunga lakini wapo pamoja nasi kwa ajili ya mfungo huu wa siku hizi 10 za kumshukuru Mungu. Ikiwa umefunga ama haujafunga, inapofika saa 12 jioni unaweza ukajiambatanisha na sadaka ya kushukuru ya kumaliza mfungo wa siku husika. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya siku hizi 10 ambazo tunaendelea nazo. Lakini leo ninalo neno asubuhi ya leo kabla hatujaingia kwenye maombi ya siku, na ninataka nisome kwa ajili ya mstari huu kwa ajili ya kile kitu ambacho Mungu anataka aseme nasi siku ya leo. Siku mbili zilizopita, siku tatu zilizopita tuliomba maombi maalum kwa ajili ya kuomba ule mng'ao wa Mungu ndani ya maisha yetu. Tukaomba sana na wapo watu walioshuhudia ya kwamba mtu mmoja akasema mara baada ya kuomba yale maombi ya mng'ao, kweli nimeona biashara yangu ikifunguliwa. Nilikuwa siuzi kabisa, lakini kwa mara ya kwanza akauza kwenye hiyo duka yake zaidi ya 300,000 akauza kwa siku moja, na kitu ambacho hakikuwa cha kawaida kabisa. Kwa hiyo tumeendelea kupokea shuhuda za yale maombi ya mng'ao, lakini Roho wa Bwana leo kasema nami kwa habari ya kuendeleza yale maombi ya mng'ao. Sasa nataka twende kwenye maandiko. Tunasoma katika kile kitabu cha Mathayo sura ya 2, nitaanza kusoma ule mstari wa kwanza na kuendelea. Maandiko yanasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama, mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja kumsujudia. Basi mfalme Herode aliposikia hayo alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi wa watu, akatafuta habari kwao, Kristo azaliwa wapi? Nao wakamwambia, katika Bethlehemu ya Uyahudi, kwa maana ndivyo ilivyoandikwa na manabii. Nawe Bethlehemu katika nchi ya Yuda, hu mdogo kamwe katika wakuu wajumbe wa Yuda, kwa kuwa kwako atatoka mtawala atakayewachunga watu wangu Israeli. Sasa tunaona hapa maandiko anasema, kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya kuwa tangu ilipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehem, akasema, shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, na mkisha kumwona nileteeni habari, ili nami niende nimsujudie. Na waliposikia maneno ya mfalme walishika njia, na tazama, ile nyota walioiona mashariki ikawatangulia hata ikaenda ikasimama juu ya mahali alipokuwapo mtoto. Na walipoiona ile nyota walifurahi furaha kubwa mno. Wakaingia nyumbani, wakamuona mtoto pamoja na Mariamu mamaye, wakaanguka wakasujudia. Nao walipokwisha kufungua hazina zao, wakamtolea tunu, dhahabu na uvumba na manemane. Nao wakiisha kuonywa na Mungu katika ndoto wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Tunaona hapa Hawa ni mamajusi, wataalamu wa nyota. Wamekuwa wakiziangalia nyota, halafu katika kuziangalia nyota kwa utaalamu wao wanaangalia nyota na maelekezo yaliyoandikwa kwenye ile nyota, na walipoiangalia wakaiona nyota ya mfalme wa Wayahudi imeonekana inang'ara sana. Mimi sijajua walikuwa wapi, lakini walipoiona mashariki, kutoka mashariki waliiona mamajusi wa mashariki wakaamua kuondoka. Sasa wao mamajusi wa mashariki wakaamua kuondoka kuifuatilia ile nyota. Wanapoiangalia ile nyota imeandikwa mfalme wa Wayahudi. Kwa kuna maelekezo ya ile nyota. Ile nyota ilikuwa na maelekezo. Sasa tunaona hapa mfalme huyu Herode anatafuta waliiona ile nyota wakati gani? Kwa sababu ile nyota, yule mtoto alipozaliwa na nyota yake ikazaliwa, ikaanza kuonekana, na ile nyota ikawa imebeba maelekezo. Sasa angalia, haya maelekezo yanaenda kwa mamajusi. Mamajusi wanataka kwenda kuitolea ile nyota sadaka, wakaende wakaisujudie, kwa sababu wanaiona imebeba maelekezo ya kifalme. Sasa hata wewe ulipozaliwa, mara baada ya kuzaliwa kuna nyota yako ilizaliwa. Sasa baada ya hapo ile nyota imebeba maelekezo, na yale maelekezo huwa yanasomeka, na ndio maana adui anaelewa kwamba huyu mtu ana nyota yake inasomeka hivi, ya kwamba huyu ni aliyefanikiwa, huyu ni aliyebarikiwa. Ile nyota inaonekana. Ikishaonekana ile nyota imebeba maelekezo ya yule mtoto aliyezaliwa ambao ndio wewe. Adui anaanza kupigana na ile nyota, anaanza kuhangaika kuiua na kuizimisha ile nyota, kwa sababu nyota huwa inabeba maelekezo ambayo mara zote huwa yanakuwa ni threat ama yanakuwa ni maangamizi kwa shetani. Na ndio maana huwa anaipiga sana ile nyota, ama kumpiga yule mtu aliyeibeba ile nyota, ama kuizimisha ile nyota, ama kuiiba ile nyota. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo shetani anaweza akaamua kufanya imradi tu utoke kwenye lile lengo. Na ndio maana nyota ile ni nini? Ni mng'aro, ni mng'ao sana. Na ndio maana mahali ambapo nyota inaonekana, na ndio maana hawa mamajusi wameenda kuiangalia ile nyota kwa ule mtoto, wameiona ile nyota, wamemuona ule mtoto, wamemjua ule mtoto kupitia ile nyota ilivyokuwa ikisoma. Kwa hata wewe nyota yako inasoma kama nyota ya Yusufu ilivyokuwa ikisoma, ya kwamba huyu mtu huyu ataenda kusujudiwa. Alipoenda kuwafikishia habari ndugu zake, akisema nimeona miganda ikianguka mbele yangu na hiki na hiki, akaielezea ile nyota. Tafsiri ya ile kitu aliyokuwa anakiona Yusufu ni kwamba anaenda kuwa mkuu sana. Wale ndugu zake wakaanza kupigana na ule ukuu uliopo kwa Yusufu. Adui anaanza kupigana kupitia ndugu zake, anapiga ule ukuu uliopo kwa Yusufu. Hata wewe ndani yako wapo watu wengi unaweza ukaona wanapigana na wewe. Usidhani wanapigana na wewe, wanapigana na ile nyota, hatima yako. Kile ndio kitu ambacho kinaeleza ile nyota, ndio mng'aro wenyewe wa kukupeleka kwenye hatima yako. Na ndio maana shetani huwa anazimisha. Angalia, utanielewa kwa nini vijana wengi wanavuta bangi. Kinachotafutwa kwao ni nini? Kuna nyota ambazo zinasoma kwao maelekezo, na kipindi cha kuyatimiza yale maelekezo ni ujana. Na ujana shetani akicheza nao, ukishafika uzee, hata nyota ing'are vipi, nguvu zinakuwa hazipo. Kwa hiyo adui anaanza kupigana na huyu kijana. Kama we ni kijana unanisikia, utakuwa unaelewa kwamba changamoto unazopitia. Na unakuta hata Mungu anasema ninyi vijana, anatuconsider, anatuangalia sisi ya kwamba tunayo nguvu, kwa sababu neno la Mungu linakaa ndani yetu, tunayo nguvu ya kumpinga shetani ama ya kumshinda shetani. Kwa hiyo unakuta uharibifu ule ambao adui anauweka ama adui anautafuta ni ile nyota, maelekezo. Kwa hiyo usije ukajiona mbona anapitia changamoto, kinachopigwa ni maelekezo. Kwa sababu adui asipotaka kumuua yule mtoto, adui anataka kumuua yule mtoto. Na ndio maana ukiendelea kusoma hapa utaona Mungu anaikimbiza ile nyota, anaambia mkimbize mtoto. Kwa sababu gani? Ya ile nyota, yale maelekezo. Na ndio maana ukisoma pale mstari wa 13 anasema hivi, na hawa walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka uchukue mtoto na mama yake, ukimbie Misri, ukae huko hata nikwambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Anaangamiza kwa ajili ya nini? Mtoto amekosa nini? Mtoto ana nini? Hivi ni nini kinachomfanya Herode achanganyikiwe kwa mtoto mchanga?
Ishu sio mtoto mchanga, ishu ni kinachosomeka kwa yule mtoto mchanga. Na wewe adui anachokipiga ni kile kinachosomeka kwako. Kuna kitu kinasomeka ndani ya maisha yako. Ule mng'aro adui anaamua sasa kufanyaje? Akuwinda kuue. Ukiona adui anakuwinda kukuua, jana tulikuwa tunajiweka wakfu, alafu Roho wa Bwana akawa ananiambia omba kinyume na roho za uharibifu, omba kinyume na roho za mauti. Shetani anataka kuwaua watu. Anasema Mungu ananiambia tamka, tamka mtumishi wangu, omba, tamka. Nikaanza kutamka. Ibada ya kujiweka wakfu jana haikuwa ya kawaida. Na kama haujajiweka wakfu, hebu kaisikiliza tena ile ibada vizuri, halafu uone kuna umuhimu wa wewe kujiweka wakfu katika wiki hii. Kwa maana Mungu alisema na mimi kwa namna isiyo ya kawaida. Akaniambia omba, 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 kemea roho za mauti. Kwa nini watu adui anataka kuleta mauti? Kwa nini adui anataka kuleta ajali? Kwa nini adui anataka kukatisha maisha yako? Ni kwa ajili ya kinachong'aa mbele yako. Sasa angalia, hiyo inaweza kuwa ni njia ya kwanza, lakini njia nyingine ni kuizimisha ile nyota. Unajikuta hamna unachokifanya, chochote unachokifanya hakionekani. Na wakati nyota ikiwa inang'ara na haijawa disturbed, haijavurugika, maisha yako yanakuwa kama Yusufu, mahali unapokanyaga tu umeingia kwa Potifa, mlipuko, unapata kibali kwa namna isiyo ya kawaida. Angalia, mfanyakazi anakuja anaambiwa wewe ndio wa kila kitu, bwana wa yote humu ndani. Hebu angalia hivi wewe kweli yule dada unayekaa naye hapo, mpaka ifikie kipindi useme yote humu ndani yawe chini yako, ni lazima umejiaminisha. Kuna kibali, kuna mng'ao kwa huyo dada. Ndio maana unaamua kusema hivi, yote ya humu ndani yako chini ya uwezo wako, kwa ajili ya ule mng'ao, ile kibali ambacho mtu akiwa nacho. Hata wewe huo mng'aro ukiwa nao kazini, nakwambia watu viongozi wanakaa wanasema hivi, huyu mtu tumpeleke ngazi gani? Huyu mtu unajua kuna wale watu ambao unatamani afanye kila kitu yeye, kwa sababu unaona kabisa akifanya hiki kinafanikiwa, akifanya, mnatamani kila kitu afanye yeye. Kwa sababu gani? Kila anachokifanya lazima ni mng'aro, ni nyota ile, ni kitu ambacho Mungu amekiweka, ni favor, kibali ambacho Mungu amekiachilia. Nitaenda kuomba na leo, halafu utaenda kuona mkono wa Bwana. Kama adui ameiba hiyo nyota yako, ule mng'aro wako. Unajua kwenye ndoa, kwa nini ugomvi unatokea? Ni adui anang'oa tu ule mng'aro kwenye ndoa. Unajikuta mume wako anakuona wewe wa kawaida sana, na ndio maana naona bora niende kwa Bahamedi huko nje, ama niende kwa kahaba huko nje. Kwa nini? Umepoteza mng'aro wako katika ulimwengu wa roho kwenye ndoa yako. Ukipoteza mng'aro kwenye ile ndoa, hamna kitu utakachoweza fanya ukaonekana. Fanya chochote, fanya hiki wala hakionekani, mfulie nguo, mtengenezee maji, fanya hiki, haionekani kwa sababu ule mng'aro umepotea. Lakini ule mng'aro ukirudi, hata ukikaa hivi tu unashangaa tu mwanaume anachanganyikiwa. Kwa sababu gani? Anajisifia hata kwa watu, yaani mke wangu, umeona mke wangu, umeona? Anajisifia. Kwa nini? Kwa sababu ya ule mng'aro. Anaona kuna kitu haelewi, anauliza hivi, sijui wewe mke wako mzuri, kwani kuna nini? Anasema mimi sielewi, yani vile vile alivyo tu, akitembea na mpenda, akikaa na mpenda, hata akilala akiwa na koroma, mimi huku roho inawaka. Kwa sababu gani? Ni mng'aro. Lakini ukiwa umekosa mng'aro, unatembea, mtu anauliza, kwani unatembeaje hivi? Mimi nilikuwaje wewe? Ukikaa cheki unavyokaa, ukisimama ona ulivyosimama, hakuna kitu anachoonekana kichema kwako, kwa sababu ule mng'aro umepoteza. Tunavyoenda kuomba maombi haya siku ya leo, yanaenda kurejesha mng'aro wako. Ninapoomba asubuhi ya leo, unapoenda kazini kwako, mng'aro wako unarejea na fedha zinakufuata, zitaanza kufuata, kwa sababu nyota ikichukuliwa. Unajua, nilikuwa kabla sijafundisha haya, ni mara yangu ya kwanza kuyafundisha haya mambo, kwa sababu Mungu alikuwa hajasema na mimi kwa viwango ambavyo akaniruhusu kuongea. Lakini katika maombi kila siku nimekuwa nikifanya maombi na maombezi. Unakuta mapepo anasema tuliiba nyota yake huyu, tunaitumia kwa mambo mengine. Ule mng'aro ulichukuliwa, alafu adui anautumia ule mng'aro kwa mambo mengine. Sasa anakuacha wewe ukiwa hauna ule mng'aro, hauna ile nyota, maelekezo hayasomeki, unajikuta tu unafanya hiki hakiendi, unagusa hiki hakifanikiwi, kila unalolifanya linaharibika badala ya kushamiri. Leo nataka niombe kwa ajili yako, halafu utaenda kushuhudia mkono wa Bwana ndani ya maisha yako. Nataka nende nikarejeshe kama Bwana ishivyo kila mng'aro uliopotea, na natamani sana mtu mmoja aishike sadaka yake ya kurejesha vilivyopotea, ule mng'aro uliopotea, ile shauku iliyopotea ndani ya mme wako imepotea. Nataka mtu mmoja aelewe katika kona ambayo Mungu anataka kukuongelesha, kama ni ndoa, kama ni mahusiano, Kama ni kazini, imradi kuna mahali unaona umepoteza mng'aro wako. Nataka niombe sasa kwa dakika chache, halafu baada ya kumaliza maombi haya utaishika sadaka yako. Lakini kama kuna mahali unadhani umepoteza ule mng'aro, utaniandikia kwenye message WhatsApp, utaniambia hivi, nimepoteza mng'aro kwenye kona ya uchumi. Kwa ile sadaka utakayoitoa unaidedicate, unaipeleka kwenye kona ya uchumi, nimepoteza mng'aro. Ama mtu mwingine anaweza akasema naitoa sadaka yangu hii, mchungaji, tamka neno kwa ajili ya kurejesha mng'aro kwenye ndoa yangu, ama kazini kwangu, ama kuna mahali unafanya biashara, nitaomba alafu nataka leo hii hii, sio kesho, utashuhudia ni nini Mungu amekifanya. Kwa maana kutakuwa kuna maombi, na nitakuwa nikiomba siku nzima leo na mtu mmoja mmoja kwenye ile message ambayo umeiandika, umesema hii sadaka yangu ni kwa ajili ya mng'aro kwenye kona fulani, nitakuwa naomba na wewe na utashuhudia yale mambo makubwa Mungu ameyafanya. Kuna kijana wangu mmoja nilimwombea, nikamwambia Mungu arejeshe kile kitu ambacho amepoteza, akawa ananishuhudia. Tulikuwa kwenye maombi ya pale Sinza siku ya Jumatano ambayo ni kesho, na mimi nakukaribisha na wewe ambaye hujawahi fika Sinza na upo hapa Dar es Salaam, usikose zile ibada, zina nguvu isiyo ya kawaida. Na nikamwombea yule kijana, alivyowasha simu yake akakutana na deal za fedha kubwa tatu zimetumwa kipindi ambacho nilikuwa namuombea. Yaani wakati ule ambao alicalculate akaona mara baada ya kumwombea kuna watu watatu wakawa wamemtumia deal tatu, na mpaka hivi akawa ameenda Zanzibar, amerudi nadhani leo. Kote alikuwa anafanya kazi, akasema mchungaji, nimeshangaa. Yule kijana ameshangaa. Nikamwambia huu ni mwanzo, nikikuwekea mikono ama nikitamka neno kwako lazima kitu kitokee. Huu ni mwanzo. Na nikamwambia huu mwanzo utaendelea hivyo. Kuna mtu mwingine alikuja wiki iliyopita pale Sinza, nikamwombea. Yeye alikuwa ni mfanyabiashara mkubwa. Hata nikimtaja hapa yawezekana kwa wale watu hapa Dar es Salaam wanaweza wakawa wanamjua. Amefika pale, alipoteza kila kitu, alirudi kwenye sifuri, na ni mfanyabiashara mkubwa ambaye huwezi amini kama kumbe alirudi sifuri. Akaja akaniambia mchungaji, alielekezwa na ndugu zake kwamba muoneni mchungaji atakusaidia. Sisi tulisaidiwa, muone. Kwa hiyo akaja akanipigia simu akaniambia mimi ni mtu fulani, akajielekea akajitambulisha wiki ile achana ile iliyopita. Nikamwambia sasa, kwa sababu kesho kutwa ni alipiga Jumatatu, nikamwambia kwa sababu kesho kutwa nina ibada hapo Sinza na wewe hukai mbali, hebu njoo hapo, nataka niweke mkono kwako na nitamke neno kwako. Akafika pale nikamwombea. Mara baada ya kumwombea anasema hivi, ananipigia simu baadaye ananiambia kuna kitu naona kimeingia ndani yangu. Asubuhi yake akanipigia tena akaambia usiku wa leo haujawa kawaida, nimeamka kwanza najinyosha mwili mzima, kuna vitu vinalia kama kuna vitu vinaondoka. Halafu akaniambia hivi, ghafla nimejikuta wale watu ambao walikuwa wamenipotea, wale waliokuwa na wadai wameanza kunipigia simu mpaka mwisho jana. Ni kila siku alikuwa ananipigia anasema hiki kimefunguka, hiki kimefunguka, hiki kimefunguka. Alikuwa na migodi fulani huko Lindi, akanipigia jana akaniambia ni tulikuwa tunahangaika hiyo madini hayo, watu walikuwa wanakuja, wa China wanakuja wanapima wanaondoka, hawanunui. Tunazidi kulimbikiza mzigo, tumeshawekeza hela, hamna hela tena kwa sababu hela yote tumewekeza kwenye mzigo ambao haujatoka. Sasa baada ya maombi jana ananiambia, anasema hivi, wameenda kuchukua mzigo wote, wamechukua madini yote. Hivi ninavyokuambia mchungaji, saa hizi wameshanilipa cash, na hivi ninavyosubiria wamesema wamepeleka maabara, wakishapima maabara wanaenda kubeba na mwingine. Mchungaji, mambo yamefunguka. Akaniambia pia na migodi yangu huko Ludewa nayo imefunguka. Akawa ananisimulia vitu vikubwa sana vimefunguka. Ambia mchungaji, hivi haya mambo yanawezekana kumbe? Nikamwambia sikiliza, kwa miaka yote hukuwahi kugundua ya kwamba yupo Yesu mtenda miujiza. Sikiliza nikwambie kitu kimoja, yupo Yesu mtenda miujiza. Kilichoibiwa kinaenda kurejeshwa leo. Nataka niombe kwa ajili yako. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya maisha haya. Asante kwa ajili ya ibada njema ya asubuhi ya leo.
Na kushukuru kwa ajili ya neema uliyoiachilia Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninatamka milango iliyo wazi ndani ya maisha haya, ile nyota, ule mng'aro ulioibiwa na adui ukarejeshwe katika jina la Yesu. Natamka urejesho wa mng'aro wa nguvu za Mungu ambazo Mungu aliye hai uliachilia huu mng'aro toka ndugu huyu anaponisikia alipozaliwa. Mungu aliye hai, toka alipozaliwa uliachilia mng'aro wa nyota iliyobeba maelekezo. Adui akaanza kucheza nayo, hata kupoteza muda. Adui akaanza kucheza nayo, hata ambapo alikuwa akitakiwa kufanikiwa kwa wakati ulioamriwa, mafanikio hayakuja. Roho Mtakatifu, ninatamka milango iliyo wazi, natamka ile nyota ikang'are sana, ule mng'aro ukarejee mahali ambapo nyota iliibiwa. Ule mng'aro uliibiwa, ninaurejesha kwa moto katika jina la Yesu. Ninaurejesha ule mng'aro mahali mapepo yameiba mng'aro, mahali mapepo yamechukua ile nyota, nguvu za giza zimechukua ile nyota na kuitumikisha kwa vitu vingine. Ule uchawi umeichukua ile nyota na kuitumikisha kwa vitu vingine. Ninarejesha kwa jina la Yesu, ninarejesha kwa jina la Yesu. Ule mng'aro ninaurejesha, ile nyota ninairejesha, ile nguvu ya Mungu nairejesha ndani ya maisha haya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaenda kinyume na hila za uharibifu, naenda kinyume na uharibifu wa nguvu za giza uliochezea ile nyota, hata kuipoteza ile nyota, hata kupoteza mwelekeo wa ile nyota, hata kupoteza ile maelekezo ya ile nyota. Ile nyota ikachukuliwa ikatumika kwa vitu vingine, ule mng'aro kaondoka ndani ya maisha haya. Chochote alichokifanya kikufanyikiwa, kazini alikofanya kazi anaonekana wa kawaida. Ninarejesha vyote katika ulimwengu wa roho. Ninatamka kuanzia leo, kazi yake haitakuwa ya kawaida, biashara yake haitakuwa ya kawaida, afya yake haitakuwa ya kawaida. Ninatamka kwa jina la Yesu, kama Bwana aishivyo, nyota yako irejeshwe, afya yako irejeshwe, amani yako irejeshwe, nguvu za rohoni zirejeshwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Zile nguvu za rohoni zikapate kurejea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako Mfalme. Asante kwa neema yako ya ajabu na matendo yako makuu. Asante kwa kibali ambacho Roho wa Bwana umekiachilia. Sifa na heshima ni zako siku ya leo, Mungu uliye hai. Tunapoendelea na kuomba maombi ya aina hii ya kurejesha mng'aro, ya kurejesha ile nyota zilizoibiwa, ya kurejesha kile kibali kilichopotea, Roho Mtakatifu, ninaomba mkono wako wenye nguvu ukatembee kwa viwango visivyo vya kawaida katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema, mng'aro ukang'are sana kwako. Tutaendelea na haya maombi, usiyachoke, tutaendelea. Kuna kitu Mungu anakikusudia ndani ya maisha yako, na siku ya leo nitaendelea na maombi ya namna hii. Nataka unachokifanya ni kushika sadaka yako, lakini uniandikie. Ukitoa sadaka yako hakikisha unaniandikia, unaniambia kile kitu ambacho unakiona kama adui amekiondoa, mng'aro wake umeondolewa, halafu nitaomba kwa ajili yako, halafu utaona mkono wa Bwana utakavyokuhudumia. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukatuma sadaka yako kwa ile lipa namba ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kwa namba hizi za kawaida ambazo ni 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17 ama 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.